Naam. Mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans umekamilika ambapo Yanga wanakubali kupoteza mchezo huo wa nyumbani kabisa kwa jumla ya bao 1-0 dhidi ya Rivers United, ambapo mchezo ulikuwa unachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo ulianza majira ya saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, huku Yanga wakiingia uwanjani na slogan yao ambayo ilikuja kwa jina la The Return of Champions. Line ya Yanga ilikuwa vipi? Ni kwamba line ya Yanga alianza kama kawaida kipa wao mpya yule, lakini pia akacheza Kibwana Shomari, Adim Salehe, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Jesus, lakini pia Maulid Mauya, Makambo, Faisal Salum Toto, huku namba 11 akimaliza Yakub. Kwa upande wa substitution, Ramadhan Kabwili, Paulo, lakini pia Bangala alikuwepo, Abdalla Shaib Ninja, James Deus Kaseke, Farid Musa, Dita Mchimbi na Yusuf, lakini pia Ntibazokiza Saido. Ndo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kiliweza kuanza leo dhidi ya Rivers United, ambapo mchezo huo umekamilika kwa Yanga kukubali kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Lakini pia kumbuka Yanga walikuwa wako nyumbani leo, walikuwa nyumbani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Lakini sasa mambo yalikuwaje? Mchezo ulikuwa wavuta ni kuvute, huku Yanga wakiwa wameingia kwa kujiamini zaidi. Tumeona wakiwa wanaongozwa huyo na kapteni wao mzuri kabisa, lakini pia Faisal Salum ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakionekana kufanya vizuri sana uwanjani. Tunafahamu pia leo taarifa zilikuja kwamba mchezo huo jana, mchezo kwamba utachezwa bila ya mashabiki, kwa hiyo mambo yalikuwa ni hivyo. Komenti za mashabiki baada ya mchezo huo kupoteza, wenyeji Dar es Salaam Young Africans kupoteza wakiwa nyumbani zinasemaje? Haya, nikianza na huyo anasema she ni yule yule kabadilisha kanzu tu. Haya bwana, utani huo. Lakini pia Manara yupo chooni anacheka bwana. Lakini pia wengine anasema yani nyie hatari sana, mnafungwa kweli jamani, mnatunyima furaha. Yanga mtatua watu wenu. Huyo mwingine amecomment anasema kocha akili hana. Jamani, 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 komenti nyingine hizi. Anamcheza Mauya, anamwacha Bangala nje, sio kitu kizuri. Kocha naye amezingua. Tukiwasoma kwenye Mwanaspoti tutasema Man United twende uwanjani sasa. Ni misukule. Haya bwana, lakini mwingine anasema Manara kaenda jamani, Manara anashambuliwa sana. Huyu anasema binafsi kocha katufungisha 100% kabisa. Wao wa Nigeria wana mchezaji wao mmoja amewahi cheza Man City, ajaja alichelewa ndege kule, atakuwepo. Haya bwana, sawa. Wewe anasema mnakera kishenzi nyie. Uye nzima sema mnafanya nini tena weekend, wiki nzima mnafanya press. Utopolo mpira hauchezwi mdomoni, tukutane uwanjani. Magodoro tumeyaloweka maji bwana. Huyu anasema wale watu kwenye jezi wazito sana. Jeuri ya msemaji ni ubora wa kikosi. Kocha amezingua sana. Huyo kocha anatuzingua kama hajui wachezaji wa kuanzisha kwenye hii timu. Atupishe bana. Bwana, hizi ni comment ambazo wamekomenti mashabiki wa Yanga kupitia kwenye Instagram ya Dar es Salaam Young Africans ya Instagram kule ambayo inasomeka Sida Yanga Sport Club. Huyu mwingine anasema Yanga mnajua kuumiza sana hisia zetu mashabiki. Hebu acheni hivyo. I love you Yanga. Next time tutashinda na tukufuzu, wala sina wasiwasi na nyie. Anajiita Shili Enoch. Lakini pia huyu anasema kwa mara ya kwanza na mlaumu kocha. Huyu anajiita Yanga Sport Club Dale. Mnatuumiza mashabiki jamani. Huyu anajiita Rosina Michael. Huyu anasema case wala sio swala letu la ile anasema CAS swala letu la Morrison lipo pale pale, tunaanzia tulipoishia. Morrison ni mchezaji wetu. Comment ni nyingi bwana, comment nyingine unajua huwezi ukazisoma.
Ya, vitu kama hivyo. Tayari sana. Komenti ni nyingi kikweli na hatuwezi tukasoma zote, lakini nimalizie na komenti kama 5 6 hivi za Upendo Leo. Anasema Yanga we utatuua, magari Manara ni beberu tu, hatumtaki bana. Ila Yanga watu wameachia vimoji vya kulia. Anasema sio mbaya leo, bahati yao, kikosi kimecheza vizuri, bahati haikuwa upande wetu. All in all kikosi kiko poa sana, daima mbele nyuma mwiko. Huyo anajiita Ringson. Sawa, lakini wanasema kuweni serious jamani, nitatua kweli, kwa kweli. Huyo anajiita Aslay Charlie. Tujadili kwanza sub ya Nchimbi alafu una Kaseke na sio alafu una Kaseke na si Saido nje, inakuwaje? Moses karibu kaharibu upepo. Moses kaharibu upepo. Ni comment hiyo, lakini pia inasema viongozi mnazingua, mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi sana. Kweli. Haya, sawa. Sawa. Wengine sana wananunua watu wabovu kama utop. Bwana, comment ni nyingi kweli, comment ni nyingi kweli kweli kweli. Yaani mpaka inafikia kwamba unashindwa usome comment zipi, mambo ni mengi kweli. Bwana bwana bwana, ndio kweli kweli kweli. Huyu anasema nimeamini uchawi upo du, ndo maana wamegoma kuingia vyumbani, wanajua walichokuja nacho hawa jamaa. Yanga mnatuchosha kwa kweli, tunatumia nguvu kubwa sana kupambana na watu mitandaoni na huku mtaani, lakini uwanjani huwa mnatuangusha sana kwa kweli. Haki tumeshindikana. The Return of Champions imekosekana. Pole kwa kipigo. Anasema ndio tulichovuna. Sawa. Mumezingua timu yetu ambao miaka yote. Bwana, comment ni nyingi kwa kweli, comment ni nyingi, comment ni nyingi. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Lakini pia kumbuka Instagram, Facebook na YouTube tunatumia jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari kabisa hapo ulipo. Lengo tu ni kukuhabarisha kile ambacho ni sahihi, lakini pia kunapaswa wewe kukipata. Mimi niseme kufika hapo sina la ziada. Endelea kutufuatilia Talent Online TV, hii ndo ambayo ni ya kwako. Asante.